Nimekuletea mambo kadhaa ambayo yanaweza kuharibu figo, ambayo ni organ muhimu sana katika miili yetu au katika mwili, hasa kufanya kazi zifuatazo. Kazi ya kwanza ambayo hufanywa na figo ni kusafisha damu au kuchuja damu kwa kuondoa taka mwili ambazo hizo taka mwili zikijikusanya mwilini huwa sumu. Lakini kazi nyingine ya figo ni kubalance kiwango cha maji mwilini. Na kazi nyingine kubwa pia ya figo ni kubalance kiwango cha pressure ya damu. Kwa hiyo hayo mambo ambayo leo nimekuandalia ni mambo ambayo tusipozingatia yanaleta uharibifu au yanaleta uchakavu au yanaweza yakaleta matatizo ya figo, maana yake yakaharibu figo. Ni vizuri sana tukafahamu baadhi ya tabia zinazoweza kuharibu utendaji kazi wa figo. Hizo tabia zinaweza zikaenda polepole kuathiri figo, zikaharibu taratibu taratibu, hatimaye figo ikawa katika hali mbaya. Jambo la kwanza ni matumizi makubwa ya chumvi kwenye chakula. Na ingawa inaonekana kwamba ni jambo la kawaida sana watu kuweka chumvi kupita kiasi kwenye chakula, na imekuwa ni tamaduni za baadhi ya watu, lakini tamaduni hiyo au kawaida hiyo ni mbaya sana. Maana chumvi, kiwango kikubwa cha chumvi kwenye damu huongeza pressure ya damu, hufanya kwamba mtu awe na high blood pressure. Na kuwa na high blood pressure au pressure kubwa ya damu hupelekea figo kupata changamoto kubwa katika utendaji kazi wake. Na jambo la pili ni mtu kukaa muda mrefu bila kunywa maji au kuwa na tabia kutokunywa maji mara kwa mara au kufanya mwili uwe na upungufu wa maji mara kwa mara. Hii tabia pia kwa baadhi ya watu ni tabia wanaona ni ya kawaida sana, hasa wale wanaishi katika mazingira ya baridi, kutokuwa na au kutokunywa vinywaji vinavyosaidia kuongeza kiwango cha maji au kutokunywa maji. Sasa hiyo ni tabia mbaya kwa sababu maji husaidia katika utendaji kazi wa figo. Mfano, maji husaidia kuondoa taka mwili, yani figo inapochuja taka mwili ambazo zimetoka kwenye seli huko, seli mbalimbali au sehemu mbalimbali za mwili. Figo inasaidia kuchuja. Inapochuja, inapofanya kazi inategemea sana uwepo wa maji. Sasa tusipokunywa maji, maanake zile taka zinaendelea kubaki mwilini, zinashindwa kuondolewa kiurahisi mwilini. Hivyo ni vyema sana tujitahidi kunywa maji, hata kama ni kunywa kidogo kidogo, lakini mara kwa mara. Kadri tunakunywa mara kwa mara, hata kama ni kiwango kidogo cha maji, angalau inasaidia katika kufidia yale maji ambayo yanapotea au yale ambayo tunapoteza kwa njia mbalimbali, mfano kwa njia ya jasho au njia ya mkojo hivyo. Lakini pia itakuwa ni njia nzuri ya kuondoa taka mwili. Jambo la tatu ambalo ni hatari kwa figo ni matumizi makubwa ya sukari. Sasa kiwango kikubwa cha sukari mwilini huweza kusababisha matatizo ya kisukari, lakini pia kuongezeka mtu kuwa na uzito uliopitiliza, ambayo pia hii ni jambo lingine ambalo huleta usumbufu mkubwa katika utendaji kazi wa figo. Jambo lingine ambalo nimeandaa ni matumizi makubwa ya painkillers. Kama sasa hivi tunavyojua, mtu anaenda pharmacy anachukua painkiller, anameza, hajisikii vizuri. Kesho anaenda tena ananunua, anameza. Kwa hiyo matumizi holela ya painkillers nayo hupelekea figo kupata mzigo mkubwa sana katika utendaji kazi wake. Kwa namna hiyo ni sio tabia nzuri mtu kujichukulia painkillers bila ushauri wa daktari. Kwa hiyo kama mtu anapata matatizo fulani ya kiafya na nini, ni vyema sana kupata maelekezo kutoka kwa daktari kwa jinsi namna sahihi ya kutumia dawa, hasa hizo painkillers. Lakini matumizi yaliyopitiliza au matumizi mabaya au makubwa ya painkillers huongeza mzigo mkubwa katika utendaji kazi wa figo. Kwa hiyo ni tabia hatari ambayo inaathiri utendaji kazi wa figo. Jambo lingine, matumizi makubwa ya pombe. Hii ni hatari kwa wale wanaotumia pombe, hasa wale wanaotumia pombe kali. Ni sawa, hatuwezi kataza matumizi ya pombe, lakini at least basi kuwe na kiwango fulani, mtu kuweka kiwango chake, kuamua kuwa na kiwango fulani cha pombe. Unywaji pombe kupitiliza husababisha pia kupanda kwa presha ya damu kama tunavyojua, na kitendo hicho pia ni tumesema ni hatari, inahatarisha utendaji kazi wa figo. Jambo lingine ambalo ni hatari kwa figo ni kutokujali pale mtu anapotambua afya yake kwamba ana presha ya juu ya damu au presha ya damu haipo sawa. Kwamba kuna mwingine anafahamu kwamba presha ya damu haipo sawa, either presha iko chini au iko juu, lakini ile kutokujali kwamba level ya presha ya damu sio tabia nzuri. Hasa tunashauriwa sana pale ambapo unatambua kwamba presha ya damu haipo sawa, aidha imepanda sana au iko chini kuliko kawaida, ni vizuri uonane na wahudumu wa afya ili kukushauri au kukusaidia ni jinsi gani ya kurudisha presha katika hali yake ya kawaida nzuri. Kwa hiyo ni vizuri sana, maana mtaji wa kwanza ni afya yetu. Nikukaribishe kusubscribe channel yetu kama bado hujasubscribe kwa taarifa mbalimbali ambayo tutaendelea kujifunza.